Yo, what's up? It's your boy Dan Rizzi. Leo tupo kitaani ambapo tumekuja kumtembelea msanii mkubwa anayefahamika ambaye anakwenda kwa jina la Cholo Boy. Tupo kitaani bana, tutakwenda kuzungumza naye maneno machache. Kwa ndugu mtazamaji, kaa tayari, tega macho yako, tega masikio kutusikiliza na kututazama. E bana, mambo vipi?
Ah, fresh mwana.
E bana, leo tumeamua tuje kutembelea bana. Kwanza ujio wetu labda unaupokeaje kwanza?
Ah, mimi kwanza namshukuru Mungu, lakini pia na ujio wenu na nimeupokea kwa mikono miwili, ndio maana nimebless tufanye interview.
E bana, Cholo, kiuhalisia kwanza bado mimi sijawahi kufahamu labda jina lako halisi ni nani labda?
Ah, mimi naitwa Nasoro Nasibu.
Nani?
Nasoro Nasibu.
Nasro Nasib ya. Cholo Boy bwana, tulikuwa tunakusikia sana ukiiti labda na tukamfahamu kuna dada mmoja alikuwa tulisikia kwamba ametokea Kenya labda. Labda vipi yule mliendelea naye vipi labda, maana ghafla tulisikia kimya.
Kwani hapa unaoizungumzia nchi upo katika nchi gani?
Mimi nipo Bongo, nipo Tanzania yenyewe labda. Labda na yeye yupo Kenya. Sasa nikawa nazungumzia labda, je, mawasiliano labda baina yako wewe na yule dada bado yanaendelea au labda yameshaisha?
Yaani shida kingine mnachofeli waandishi, mnakuwa mna maswali ya kichochezi kichochezi. Hebu tuachane na maswala ya Kenya, maswala ya wapi, tuingie kwenye point tuzungumzie game linasemaje. Haya ndio maswala ya kuzungumza. Maswala ukiniambia eti maswala ya mtu wa Kenya si hamna, inakuwa ime
Labda Cholo ambacho hujanipata, labda nilikuwa nataka nijue tu labda mawasiliano yapo au hayapo. Kama yapo sema, nilikuwa natamani kusikia labda ndio, na kama hayapo nilikuwa natamani kusikia hapana. Just that. Yani tukishapata jibu hilo tumeishia hapo, tunaendelea swali lingine.
yaani nasema hata kama mkifahamu, mkijua haitasaidia kitu chochote kile waandishi. Ndio maana nakwambia focus na kitu ambacho kicho kuleta. Masuala ya mimi na mahusiano na mtu wa Kenya, vitu tofauti ndugu yangu.
So mbaya bana, naona Cholo katukataa kwa hilo swali, lakini tungependa labda kujua, tumeona kimya sana labda katika comedy. Vipi sasa idea yako labda ni vipi, kwamba upo unajipanga zaidi kuandaa mashambulizi au labda ni umeamua kustaafu, labda ni kipi labda mashabiki wako wanatamani kujua kuhusu hiyo?
Yaani ukisema kwamba eti niseme sawa tumepoa, tuseme yani mimi nimepoa, sio nikasema eti nimepoa brother. Yaani katika ulimwengu huu, yani ukisema eti umpoteze Cholo, Cholo apoteze labda afe, watu waende wakamzike, watamshindia udongo ndo amepotea, ila kwamba yupo Dar es Salaam anaendelea kuishi, anaendelea ku nini, useme hamna kitu kama hicho haiwezekani. Idea zipo nyingi, sema kitu kinachotutafua, yani kinachotufanya tu hivi kutokana na unajua maisha yetu ya bongo, zile unaona sasa tunajitafuta sisi wenyewe. Hatuna ile hali ya kusema huyu jamaa atakuja ataweka pesa, huyu atakuja atafanya hiki, huyu atakuja ataweka makamera nini, hamna. Kwa hiyo wewe unapambana mpaka watu wakuone umefika sehemu fulani, na ukifika sehemu fulani unaweza kukutana na watu aina mbili, unakutana na watu sahihi na watu sio ambao wanakuja pale kupromote. So yote inatokea, ila kikubwa tuombeane dua tu, inshallah heri Mwenyezi Mungu akibless, mambo mazuri yanakuja.
Cholo Boy, ya nilipenda idea yako ile ambayo ulikuwa unaenda nayo na ukaiti nayo kinoma, yani ukaiti nayo ya kinyama nyama. Labda ile idea labda uliipataje pataje, labda maana idea ilikuwa ya kipekee sana.
Ah, shida ujue kwamba ndio maana naelekeza kwamba ujue kwamba licha ya idea kwamba hata ungeangalia Cholo mwenyewe ni wa kipekee. Sawa. Kwa kama mimi wa kipekee basi lazima nifanye vitu vya pekee yangu, ndio maana nilikuja ndugu waandishi habari. Though of course vitu ni vitu vinakuja vingi. So licha ndugu waandishi habari ndio tupo katikati hapa, acha tu nikanunue sabuni. Oh, Cholo Boy hapa from Songea. So kila kitu tunajaribu tuangalie namna gani zile tunaweza tuka hit katika hii tasnia ya comedy. Kama unavyoelewa comedy inahitaji ubunifu, inahitaji nini, ndio maana leo unaona watoto wadogo wanakuja. So wanakuja tunawapokea, tunaona wanakuja wengine wananitafuta kabisa, wa Cholo. Na ingine nimeingia kwenye game, tufanye nini, tufanye nini, tutoboe nifike ulipofika wewe. Naambia sawa, mimi nimefika na jina sawa. Mnaelewa uchumi wangu ni mazingira yako sawa, ila tunafanya 1 2 3, ubunifu, heshima, nidhamu. Mheshimu comedy yoyote ile, usiweke mavimbo. Watoto wanatoboa, tunaona leo tuna kina TX, tunaona kina Kago hapo kibao, tunaona kina Kicheche wanafanya vizuri, kina Ikram wanafanya vizuri. So yote nini, wanaamini misingi ya comedy ni ubunifu na zile kuiondo nini.
Cholo Boy, kuna msemo ambao unaiti sana katika wasanii wa komedi, wasanii wa filamu nyingi na wasanii wa mziki kwamba katika kutumia labda madawa kama Bangi labda, au wengine wanasema sigara nini, wengine wanafika mpaka kwenye madawa ya kulevya. Wanasema kwamba zile zina boost akili katika kutunga kazi, yani ku create, yani naongelea creativity, ubunifu, una boost. Labda wewe hilo kwako unalichukuliaje labda?
Swali sijalielewa.
Yani ninachoongelea mimi, mtazamo wengi wa wasanii, ambacho hicho kitu ndo kimepelekea mpaka wengi kuona kwamba tasnia labda na sanaa hizi ni mambo ya kiuni, kwa sababu misemo mingi ya wasanii wanasema kwamba ili kuboost ubunifu wako labda wengine wanatumia bangi, wengine wanatumia madawa ya kulevya na wengine labda madawa mengine ya kulevya. Labda wewe unachukuliaje huo mtazamo? Na kwako ipo hivyo hivyo au labda kwako ni tofauti? Na
Mimi kwanza nachoamini katika maisha yangu ya comedy pia, naelewa kwamba hii swala la comedy lilikuja kama auto, kwamba sio kitu ambacho nilikuwa nimewaza labda. Mimi nilikuwa tayari na kazi zangu, ila leo kwa vile kimekuja kitu kimekuja kipo. Sasa nikasema nikikataa, Mungu aelewe amleta kwenye comedy ya nini, saa ameleta huku huku kwenye comedy yani tuseme yani nimejifunza vitu vingi sana. Huku kwenye comedy mjitengenezee heshima kubwa sana hapa, kwa sababu zamani nilikuwa naheshimika, ila tofauti na sasa hivi. Sasa leo mtu akiniona ananiogopa hata kama sina kitu, anaona da, huyu mwamba anajua na nini. Sawa, wengine wanakubenza nini, ndio maisha yako hivyo. Kwa hao unaosema kwamba wana nini, wana kwamba wanatumia hizo nini wao. Ila mimi katika kazi yangu namwamini Mungu, ninaamini kutenga muda wangu kufikiria, kuangalia upepo unasemaje, unataka nini, Watanzania wanataka nini, hivyo ndio naamini, ndio misingi huko. Na waliofanikiwa wote wanaamini hivyo kwamba kutuliza akili, kutega muda kwamba leo hii, leo muda huu fulani nitakuwa najifungia, nasema simu, nafanya nini, sitaki mahusiano, najifungia, naumiza kichwa nipate kitu kizuri. Leo ukifanya hivyo, mbona tunaondoka, tunafanikiwa. Japo hivyo unaona ubunifu hawa tumekosa, ndio maana tunaona kila siku watu tunarudia vitu vile vile, vitu vile vile. Sawa, wanakuja vijana wadogo wanakuja kutupa chachu kwa kutubusu kwamba twendeni twendeni comedy ndaka hivi, ndio watu wanaoshiriki. Kila ungeniambia madawa sijui wao wanatumia, ila mimi yani sijawahi kutumia na sijawahi kufikiria kutumia.
wewe ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Muislamu yani. Thank you. Cholo, kwanza kuna wasanii mbalimbali nimeona umefanya nao kazi, labda ningependa kujua kwanza labda kwako mwenyewe ni wasanii gani na gani ambao ushawahi kufanya nao kazi?
Mimi nimefanya na kazi na wasanii wengi. Kwa masomo nimefanya kazi na bado nitaendelea kufanya kazi, maana zoea hakuna comedian Tanzania hii asitamani kufanya kazi na mimi.
Ni wasanii gani labda ambao umewahi kufanya nao kazi mpaka sasa hivi ambao labda wengi wana jina?
Unaweza, nimefanya kazi na watu wengi, nimefanya kazi na Shafi, nimefanya kazi na Mwanya, yani nimefanya kazi na Mwanya, nimefanya kazi na wapo wengi, yani hata tukisema kuwataja hapo wote tutawamaliza, maana kitaweka kama ubaguzi. Maana wengine watasema Cholo pale interview hujanitaja kwa kutokana nini, nimefanya kazi na watu wengi. Kwa watu wameigiza, tumefanya kazi na kina Ringo, tumefanya kazi nyingi, yani kazi zipo nyingi maana kwa kikubwa. Kwa
Vipi mawasiliano yako labda na wasanii ambao umewahi kufanya nao kazi, vipi mawasiliano mpaka sasa hivi yapoje? Kwamba bado mnaendelea kuwasiliana kuhusu kazi zinazokuja au labda sasa hivi kuna wengine mawasiliano yamepotea?
mimi kwamba nikwambie katika nilivyojiweka mimi nimjiweka tofauti. Uje ukiangalia watu wengi wa comedy, yani usawa wenzangu wengi wa comedy kwamba wenyewe wanaamini wangeenda kupiga kidizi, wampata kidizi cha muda mchache, wampiga kale nini tangazo kale yako mpata 70,000 ngapi, waende kitambaa, waende wapi. Sasa hivyo vitu ambavyo mimi tayari nishajiko katika mazingira ya siku. Mimi naamini nikishafanya kidizi zangu niende ndani nikalale nifikirie vitu vingine, ila wao ndio labda wanapoona mimi kama mimi nabagua labda navimba, ndio hicho. Kwamba wanaweza kanipigia simu, Cholo leo tuna sehemu fulani njoo. Kama sehemu ambayo naelewa hii sehemu kitu mimi imani yangu hainitume kwenda hapo. Huwezi ukanikuta nikaenda. Na ukinikuta hata siku moja nikamatwa nirudishwe Songea. Maana kitu ambacho hakiwezekani siwezi. Kwa hiyo ndio maana unaona mawasiliano yapo saa ila ya kazi, ila sio mawasiliano mengine kwamba utakaa utanishauri Cholo njoo kwa hiyo vitu haviwezekani mzee.
Labda tungependa kujua labda uhalisia labda wa maisha yako, maisha yako yapoje yapoje?
Mimi maisha yangu ni mtu mmoja, tuseme mtu mmoja simple, ambaye mtu mwenye simple, mtu mwenye huruma, mtu mwenye utu, yani kwamba mimi ukinidharau fresh, usiponidharau fresh, yani yote utajua inakuachia wewe. Ila mimi nitakuendelea kukuheshimu, uwe mtoto uwe mkubwa. Una nini, una msaada na mimi na ninacho nitakusaidia, sina nitakupa ushauri, utasaidiwa. Ndio hivyo, ndio maisha yangu yanayojiwekea hivyo, na namuomba Mungu kila day, kila siku aniweke katika hali hiyo, yani asinibadilishe.
Wakati tunahitimisha hitimisha, kwanza ningependa kwanza kuuliza maswali labda moja au mawili ya mwisho.
Kiuhalisia katika comedy, labda tukienda upande huo wa comedy ambao ulipo, ni msanii gani ambaye unaona labda huyu kwako huyu ni hatari sana, yani kwamba huyu unamkubali miaka yote, unamheshimu kwamba hii kazi yake akitoa kazi huyu unamwangalia kwamba huyu kazi yake noma, na saa nyingine unaweza ukachukua mfano kwake, ni msanii gani?
Ndalo.
Ndalo.
Yeah.
Je, ushawahi kuwasiliana naye labda?
Ni mwanangu, ni mwanangu.
Na msanii gani labda unaona kwamba hawa wasanii mimi kwangu na wakanyaga, watoe kazi wasitoe kazi, mimi nikae kimya nisikae kimya, lakini nikitoa kazi mimi nawafunika.
Wanajulikana.
Wanajulikana, labda mmoja wapo labda ni nani?
Yaani wengi, hata ningewataja hapa takuta nini wengi.
Mwanya.
Labda nini nikwambie kwamba unajua
Labda tuseme Mwanya unamkanyaga?
kwani mkoni wewe unavyoona wewe unavyoona mimi na mwanya nani anajua huyu mwandishi mwenyewe ulipo.
Ah, mimi nisiongee kama mimi naongea na kusikiliza wewe kwamba Mwanya unamkanyaga.
Mimi nimekutajia nani? Maana nilikuwa namkubalia yeye, maana sikiza nikwambie kwamba mimi ndo nimechagua kwamba yule pale ndo najifunza pale, ndo maana nimekutajia hapa. Maana Ndalo ndo mtu ambaye namkubali, ndo maana nimekutajia. Sasa nikawa nimkubali hao wengine si ningewataja mzee. Maana hao wengine wadogo kwangu, ndo maana sijawapa heshima yao.
Labda kwa hiyo unamaanisha kwamba ukiachana na Ndaro wasanii wengine wote unawakanyaga.
Wajipange.
Wajipange, au sio?
Yeah.
Ya bwana, tumemsikia Cholo bwana akasema kwamba ukiachana na wasanii wote, yani ukiongelea wasanii wote ambaye yeye anamuona kwamba huyu unamkubali ni Ndaro, lakini ukija kwa wasanii wengine wote anawakanyaga, au sio? E bana, unaongeleaje unawaambiaje mashabiki wako labda wanaokufuatilia?
Mimi mashabiki zangu kwanza nashukuru kwamba ni mashabiki ambao kwamba wananivumilia katika kipindi chochote kile, kipindi cha raha, kipindi cha shida, wako na mimi. Yaani ni mashabiki ambao walisema sisi hiyo kwa hali yoyote tunakufa na Cholo, tunakufa na Cholo. Tunapitia kipindi kigumu na mashabiki zangu ningepost kazi inaondoka, unaona 800,000, 900,000. Yaani watu wote wapo wananisubiri mimi Cholo wanafikiria vipi. Ndio maana wenyewe wana imani na mimi, bado imani yangu kwao haijatoka. Kwa mimi nachoomba waendelee imani yao kuiweka kwangu iendelee, kwamba vitu vingi vinakuja hapa karibuni. Mwenyewe binafsi inshallah na episode yangu mimi binafsi ya nini Uchawi wa Songea inaitwa. So vitu vinakuja vingi, idea zipo nyingi hivi. Tuna hii acha tu nikanunue sabuni bado nahisi na ipo jikoni inaendelea kupikwa zaidi. So kikubwa kuniombea kwa Mungu, Mungu anaendelea kunipa afya, aendelee kunipa uwezo wa kufikiria. Ila hao wengine ndugu zangu watasubiri ndio.
Mashabiki wako labda wangependa uwakumbushe, labda wakitaka kukupata wanaweza wakakupata kwenye platforms gani?
Mimi platform zangu ni chache sana. Instagram ungeingia ungeandika Mr. Cholo Boy, YouTube ungeingia ungeandika Mr. Cholo Boy, TikTok ungeingia ungeandika Mr. Cholo Boy. Kazi imeisha, ni ndio hapo ushanipata.